Alhamdulillah alladhi ja'ala fi as-sama'i buruja wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara wa arada shukura. Wa usalli wa usallimu ala man la nabiyya ba'dahu Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi al-athhar wa sahabatihi al-akhyar wa ala al-muhajirin wal-ansar ma ta'aqaba al-layl wan-nahar ma salla alayhim al-abrar ma ittasalat 'aynun binadhar wa wa'at udhun bi khabar. Ibadallah, usikum wa nafsi miraran wa tikraran bitaqwa Allah. Ittaqu Allah ibadallah wa'lamu annakum mulaquh. Yaqulu ta'ala wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Naam ibadallah, naam ndugu zanguni Waislamu, inwani khutba leo, vipi tamshukuru wazazi wetu? Mtu kumfanya wema wazazi katika ibada kubwa kabisa. Maana Allah subhanahu wa ta'ala baada kutaja yeye tumwabudu yeye, Muislamu atekeleze haki ya Mungu juu yake, kisha asema Allah mtekeleze haki ya wazazi. Yani Allah ameweka pamoja haki yake, kisha inafuata haki ya wazazi. Imana utaona aya mbalimbali katika Qur'ani, waabudu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Na aya hapa tumesoma sura Luqman, anasema Allah anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir, nishukuru mimi binadamu, kisha mshukuru wazazi wako, na ujue wewe utakuja kwangu, utakufa, utakuja mbele wa Allah. Bimaana kama hujasimamia vizuri, hujamfanyia wema wazazi, utamkuta Mola wako ambayo amekuamrisha yeye mfanyie wema wazazi. Ibn Qayyim anasema kumfanyia shukuru wazazi ni aina tano. Kwanza lazima mheshimu, mshukuru, mpende, mjue wazazi wako hao wao sababu wewe kuja duniani, umsifu wazazi, usifanye kitu ambayo wazazi hataki. Sasa vipi tutamshukuru wazazi wetu? Sufyan bin Uyayna rahmatullahi alayhi anasema Mungu asema katika Qur'ani, mtekeleze haki yangu na abudu mimi peke yangu, usifanye shirki, kisha mfanyie wema wazazi wako. Na anasema ibada ya Allah tunafanya ndugu zanguni, baada tauhid nini tunafanya? Sala. Basi anasema kama taka wewe wazazi wako umemtekeleza haki yao, intakiwa kila unasali, maana unasali unatekeleza amri ya nani? Amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hii amri ya Allah unamshukuru Mungu. Mungu asema anishkur li, nishukuru mimi. Sasa unatekeleza ibada kwa ili unatekeleza amri ya Allah. Hapo hapo wewe katika sala atahiyati ya mwisho kabla salamu mtakie muombea wazazi wako. Hiyo anasema Sufyan ibn Uyayna. Na mataka ndugu zanguni, uwe Allah akufanyie dua zako ikubalike, mfanyie wema wazazi. Yuko hadithi sahihi Muslim, Mtume siku moja akamwambia sahaba, yuko mtu anaitwa Awais al-Qarani, Uwais bin Amir al-Qarani, mtu wa Yemen. Wakati Mtume yuko hai lakini hajaonana na Mtume, itakuwa mukhadram au tabi'i. Mtume anasema huyu jamaa alikuwa amepata maradhi inaitwa mpalanga mwili mzima. Baadaye Mungu ampa afya kapona, isipokuwa sehemu ya shilingi, sehemu ya mkubwa wa shilingi bado imebaki, lakini mwili yote amepona. Mtume akamwambia sahaba, huyu kama ataapa kwa jina Allah, Mola wangu, lazima ukubali dua zangu, Mungu anakubali dua zake. Sasa Mtume anaambia sahaba, huyu kama mmoja wenu atamkuta, hamuombe Mungu, aombe istighfari. Anaambia kina Abu Bakar na Umar. Sasa na Mtume akasema sababu alikuwa huyu mamake alikuwa ni anamtii mamake vibaya sana. Yani mamake alikuwa anamheshimu sana. Kila mamake ataka kitu alikuwa hairudishi nyuma. Mpaka baadhi salaf wamesema ameshindwa kula na chakula na mamake na babake. Kwa nini? Sio huyu Awes, mtu mwingine. Asema naogopa mimi kitu fulani chakula wazazi anataka mimi nimechukua, tabata laana. Sasa kwa bahati nzuri kila inakuja watu wa hujjaj wa Makka afanya haji, Abu Bakar alikuwa anauliza, wanatafuta huyu mtu ambaye dua yake ni mustajab. Kwa bahati nzuri wakati Umar yuko khalifa, Abu Bakar shakufa radhiallahu anhum jami'an, Umar anauliza, kamuuliza watu wa Yemen kutoka haji, yuko mtu anaitwa Awais? Anasema hapana. Yuko sifa zake hivi hivi? Anasema hatujui. Watu wote wameingia. Anasema yuko nyi wote yuko idadi hii? Anasema yuko kijana analinda wafanya kazi, yani kama khadim anamsaidia wazee, analinda ngamia. Semiteni, kumbe huyu. Umar kashuka chini anasema nimwombee dua. Wewe ulikuwa na ugonjwa wa mapalanga, umepona? Ndio. Bado sehemu ya shilingi? Ndio. Kamuonesha ilikuwa hivi, ndio. Nimwombee dua, kamwombea dua. Sasa hii huyu jamaa akafika daraja huu, ilikuwa anamtii na anafanya wema mamake. Kama nataka Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie mambo yako, kama una shida Mungu atolee uzito kwako, nitakiwa umfanyie wema wazazi. Tujue hadithi watu aina tatu wameingia handaki, baadaye amekuja jiwe imemziba, kila mmoja anataka kutoa yeye amali gani amefanya ile Mungu amtoe. Wanafanya tawassul kwa amali saliha. Mmoja wao anasema, Mola wangu, unajua mimi wazazi wangu walikuwa wazee kabisa, na mimi kama nakamua ngamia, maziwa ngamia usiku simbi watoto wangu wala mke wangu wala mtu yeyote, kwanza na manzia wao. Lakini siku moja nimechelewa, nimekuja mimi washalala wazee, umri kubwa kabisa. Anasema nimesimama Mungu, watoto wangu sijamba chakula hamna ya usiku, mke wangu hamna, nimeshika yao, nimesimama mbele yao, nataka baka waamke, sitaki kumshtua. Baka alfajiri umeamka mwenyewe, nimeomba kama Mungu nimefanya hii kwa ajili ya wewe kutekeleza amri yako, nitoe ile jiwe mbele yetu. Kweli imeondoka kidogo, na hadithi ni maarufu. Ndugu zangu Waislamu, sahabi anaitwa Muawiya ibn Jahima as-Sulami, Mtume katika wakati Mi'raj katika peponi kasikia mtu anasoma Qur'ani, kauliza Jibril, huyu nani? Anasema huyu kijana wako anaitwa Muawiya ibn Jahima. Mtume akasema hivi ilikuwa anafanya wema wazazi wake. Kadhalika albir, kadhalika albir. Ndugu zangu Waislamu, hata wazazi kama tangulia mbele ya haki, je, unaweza kumfanyia? Kabla hadha hapa yuko mtu sahabi anaitwa Muawiya radhiallahu anhu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeomba Mtume, mimi nataka nipigana jihadi na wewe kwa ajili ya Allah, nataka nenda na wewe kupigana jihadi. Mtume akamwambia, mamako yuko hai? Ndio, nenda fanya jihadi kwake. Mara ya pili, mara ya tatu, Mtume akamwambia nenda kwa mamako, kama nataka pepo yuko kwake kule kwa mguu wake. Lakini hadithi lafudhi ambayo maarufu inna aljanna tahta aqdami al-ummahat, kwa lafudhi hii sio sahihi, lakini sahihi ambayo nimetaja, ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema ilzam rijlaha fathamma aljanna, kana karibu na mguu wake yuko kule peponi. Lakini hadithi aljanna tahta aqdami al-ummahat kwa huwa lafudhi hii Mtume hajasema, lakini kweli pepo yuko chini ya mguu ya kina mama. Ya mwisho, ndugu zangu Waislamu, wazazi washatangulia mbele ya haki. Je, tunaweza kumfanyia wema au ushakatika? Hapana. Yuko sahaba amekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Mtume wa Allah, mimi watoto wangu wazazi wangu wameshatangulia mbele ya haki na wamekufa mimi mdogo. Je, yuko wema bado naweza kumfanyia wazazi wangu? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema ndio, mwombe dua, fanye istighfar, na wasia wameacha ambayo wasia haigongani sheria ya Uislamu, tekeleze. Na vile vile ndugu zao, rafiki zao ambao walikuwa wazazi wako wanapenda, mamako rafiki yake anampenda, mtembelee, Mungu anakupa thawabu kama umetembelea wazazi wako. Allahumma ij'al hadha al-jam'a jam'an mubaraka, tafarruqna ba'd tafarruqan mu'ayyadan ma'suma, la tad'a fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Allahumma ihfaz hadhihi bilad Tanzania, Allahumma ihfazha wa ra'is Tanzania ya rabb al-alamin, wa khudh binasiyatiha lima tuhibbu wa tardah, أدر الخير على يديها للعباد والبلاد يا رب العالمين. نسألك الأمن في البلد والإصلاح في الولد والعافية في الجسد، نسألك الراحة في البال والإصلاح في العيال، نعوذ بك من الهم والغم، البخل والجبن، العجز والكسل، غلبة الدين وقهر الرجال يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان، اللهم وخاصة إخواننا في فلسطين على اليهود المعتدين يا رب العالمين. نكس أعلامهم، شتت جموعهم، فرق كلمتهم. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اغفر لوالدينا ووالد الحاضرين والسامعين والمشاهدين، ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم إنا نسألك، نعوذ بك من الهم والغم، البخل والجبن، العجز والكسل، غلبة الدين وقهر الرجال.
اللهم إنا برئنا من حولنا وقوتنا والتجأنا إلى حولك وقوتك، أعنا ولا تعن علينا، انصرنا ولا تنصر علينا، اهدنا ويسر الهدى يا رب العالمين. اللهم اشف كل مريض وعاف كل مبتلى ورد كل غائب واهد كل ظالم من أمة محمد صلى الله عليه وسلم. احفظنا في حلنا وفي ترحالنا وفي سفرنا وفي حضرنا. نعوذ بك من عين العائنين وحسد الحاسدين ومكر الماكرين، سحر الساحرين، شعوذة المشعوذين، ومن شر الأشرار ومن كيد الفجار ومن طوارق الليل إلا طارقا يطرق بخير يا رحمن. اللهم أصلحنا وأصلح زوجاتنا وذرارينا. اللهم أصلحنا وأصلح زوجاتنا وذرارينا يا رب العالمين. اجعلنا مفتاحا للخير مغلاقا للشر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اغفر لأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. أيها المسلمون، الله ذكر في محكم تنزيله مخبرا وآمرا أن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.